Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kukifanya kwa wanawake hapa Tabora. Kuna kitu kikubwa sana Mungu anaenda kukitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona watoto wengi mno wakiwa wamefungwa mikatale, kamba za mikatale. Ni kama wamekaa mahali wanataka kujitetea lakini hawawezi. Ila wanasubiri sauti ya mwanamke mmoja itakayofungua hizo kamba. Na huyo mwanamke ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kesho tutakapokuwa tukimaliza hapa, kuna jambo kubwa Mungu anaenda kulitenda katikati yetu. Roho Mtakatifu anisaidie kwa kadri apendavyo kunena siku hii ya leo. Somo letu ni mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya katika familia na kuandika historia nzuri. Fahamu mwanamke anayefuta historia mbaya. Na sitatamani nirudi sana nyuma, nitatamani niwe na mwendelezo kwa siku ya leo. Jana tulikuwa tunazungumzia ya kwamba mwanamke ili aweze kufuta historia mbaya ni lazima awe amekaa kwenye nafasi, si ndio watu wa Mungu? Awe amekaa kwenye nafasi yake. Leo nitaendelea pointi yangu nyingine ya huyu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya, ni lazima awe amejaa kweli ndani yake. Amejaa kweli ndani yake. Lazima awe amejaa kweli ndani yake, na wala hana kitu kinachoitwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba historia inaandikwa kutokana na tabia. Tabia ulionayo ndio inayoandika historia. Sasa ili uwe mfutaji mzuri wa historia, ni lazima uwe umejaa kweli ndani yako. Kweli ninayoizungumzia ni kweli ya neno la Mungu. Neno linasema ya kwamba nanyi mtaijua kweli, alafu hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi niliwahi kuexperience hiki kitu cha kwamba kweli huwa inamweka mtu huru. Kilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo. Nilikuwa nimeenda mahali na nilikuwa nimemkaribisha mtu mahali hapo. Sasa yule mtu akawa amechelewa kuja. Kwa hiyo akawa amepiga simu. Akaniuliza kwamba uko wapi? Nikamwambia niko kwenye hili eneo ambalo nilikualika. Akaniambia, vipi, mmefikia mbali? Nikamwambia tumeshamaliza. Tumemaliza na sasa tunaondoka. Kiukweli tulikuwa hatujamaliza, ila nilikasirika kwa nini amechelewa. Kumbe yule mtu alikuwa tu mahali ambapo bado tu dakika moja kufika kwenye hilo eneo. Kufumba na kufumbua namuona huyo mtu kaingia. Kumbuka niliongea kwanza uongo. La pili nilikosa uaminifu, nilipoteza uaminifu kwa huyo mtu. Alafu nikajiona kama vile nimekuwa mfungwa kwake. Nilikuwa kama mfungwa kwake.
Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambaye anafuta historia mbaya anatakiwa awe amejaa kweli ya Mungu ndani yake. Kweli ya Mungu itamfanya kumweka huru mbali na mateso na maonevu ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbali ya hii kweli kumweka huru, itamfanya awe na uwezo wa kuweza kupambana na miungu anayotaka sasa kupambana nayo ili kuweza kuifuta ile historia mbaya iliyoko kwenye familia. Fungua na mimi Waebrania 4 mstari wa 12. Waebrania 4:12. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wa 13 anasema hivi, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kweli ni neno la Mungu. Hapo Waebrania anasema ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Ina maana unapokuwa una hii kweli ndani yako, unapokuwa na hili neno ndani yako, kitu cha kwanza lazima ujue ya kwamba una uhai. Unaweza ukawa kwa nje unatazamika mgonjwa, lakini kwa ajili ya lile neno lililoko ndani yako wewe uhai. Kwa sababu hilo neno ndilo ambalo linafukuza magonjwa yaliyoko kwenye mwili wako. Lakini anasema tena lina nguvu hili neno, na ni upanga mkali ukatao kuwili. Tunapofuta historia, tunapambana na miungu tusiyoijua. Jana nilitoka mahali hapa nikiwa naumwa kichwa kimenibamiza sawa sawa. Kwa sababu gani? Tunashughulikia ngome. Unapoomba na mtu, ile miungu ya kwao ile lazima ikufuate, kwa sababu unainyima uhalali wa kuendelea kukaa pale. Sasa huwezi wewe ukafuta historia, umeingia kwenye hiyo familia ukaanza tu kusema nafuta historia mbaya, wakati huna neno la Mungu. Kwa sababu nilisema kifutio ni damu ya Yesu. Hukitofautishi damu ya Yesu na neno, huwezi ukajitofautisha. Lazima jaa ndani yako neno. Ndio maana tunasisitiza ya kwamba kila siku hakikisha unasoma neno, kila siku hakikisha unajaza neno, sio Anaongea na mimi, lakini the more nakutazama, tena uwe makini kweli ukiwa unaongea afu nakuangalia, the more nakuangalia, neno linakufunua ndani, neno linakufunua ndani. Kuna kipindi mume wangu akaniambia, we mwanga nini? Nikamwambia sio mwanga, ila nina neno ndani. Kwa sababu anaweza akawa ametoka alikotoka huko, nakwambia basi akifika anajibaraguza, anakwambia mabusu mengi mengi nini nini nini. Ukimwangalia tu hivi anavyoongea, neno linazitawanya, linakuonyesha. Yaani hakuna siri mbele ya neno. Linafunua mawazo. Yaani unaweza ukawa uko hapa unanichekea, unaniongelea vizuri, lakini kwa kadri ninavyokutazama, namshukuru kweli Mungu hiyo neema amenipa. Na kuona ni mnafiki kweli. Na sana sana utapata bahati nikikwambia kwamba mbona unanidanganya. Lakini unaweza ukaongea na mimi na nikakuacha hivyo hivyo. Ila tu utaanza kuona nina keep distance. Ninakaa mbali na wewe. Kwa sababu gani? Neno ninalolijaza ndani linasema Beti anacheka na wewe hapo machoni, lakini moyoni anakutafuna, anakula, moyoni huko anakung'ong'a kama linalo. Ukiwa na neno moyoni, ukiwa na neno la Mungu ndani, ni rahisi kuyagundua hata mawazo ya mume wako. Ni rahisi. Kuna kipindi mwenzangu kabla hajamaliza kuongea namwambia, hapo ulikuwa unataka kusema hivi. Umepindisha tu kuona. Ni nini neno ndani? Mwanamke huyu anayefuta historia lazima awe amejaa neno. Neno ndilo linalokupa direction, nenda mahali fulani, wamefukia chungu, wameweka 1 2 3. Neno. Neno ndilo litakalokupa mafunuo ya kwamba ushughulikie kitu gani. Kwa hiyo unatakiwa ujae kweli, jaa kweli ndani. Na kwa kadri unavyojaa kweli, hata wewe mwenyewe unaandika historia nzuri, unakuwa kivutio kwa wengine, unakuwa ladha kwa wengine, unakuwa ni nuru kwa wengine, kwa sababu yeyote aliye na neno la Kristo anatoaga harufu njema akikaa na watu. Kwa hiyo watu wataifuata ile harufu njema, ile harufu inaandika historia nzuri ya kwamba unataka ushauri, nenda kwa mama fulani.
Hallelujah.
Unataka kufanyiwa counseling ya kueleweka, nenda pale kwa dada Pendo, nenda pale kwa mama Mwalimu, nenda pale kwa mama askofu. Yaani pale akisema mambo yako hutayasikia pembeni, mambo yako hutayaona pembeni, mambo yako anabaki nayo yeye mwenyewe. Neno la Kristo huyu mtu limejaa ndani. Tazama sasa hivi walokole wangapi wakipelekewa siri, lisaa lijui ile siri tayari iko mtaa wa tatu, message zinasendiwa. Mwingine anakuambia wewe nipigie na ubuyu wa Zanzibar, na ubuyu wa Zanzibari nipigie, sina salio. Mwingine anakopa mpaka kwenye simu ili apate tu hela za kumpa mtu umbea.
Ubuyu.
Ukiwa na neno la Mungu utakuwa na ladha wewe.
Amen.
Utakuwa na ladha kwenye familia unayokwenda. Utakuwa na ladha kwenye familia unayoishi. Utakuwa na ladha mtaani pako. Unakuwa kivutio. Kwa sababu ile kweli asili yake ni kuvuta watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno ndilo litakalo kuwezesha wewe kuweza kupasua miamba,
Yeah. Point.
kupasua milima. Neno ndilo litakalo kuwezesha. Huwa nawaambia watu mahali pengine, sitaki muujiza mwingine zaidi ya neno. Neno ni muujiza wangu namba moja, kwa sababu ndani ya neno huwa naweza kujitabiria mwenyewe.
Amen.
Naweza kujitabiria mwenyewe bila kutabiriwa na mtume wala nabii.
Unaomba unakuta mwanaume jasho zinamtoka. Hapo chumba kimejaa AC. Chumba kimejaa nini? The more ninaomba ndivyo ninavyomfungia kwenye miliki ya kwangu.
Amen.
Hujaelewa. Unalichukua lile neno unambandika nalo mume wako. Akiondoka anabeti na kijana huko. Akitaka kwenda anashangaa mbona unanifuta. Hapo anamwambia ni emergency. Tengeneza emergency mwanamke katika neno. Tengeneza emergency kwenye maombi. Usiache mume wako anaondoka kiasarasara.
Hallelujah.
Anaondoka kiasarasara tu. Tabiria mume wako anapoondoka malangoni mwako, tabiria. Jaza neno hilo ndani. Huo ndio muujiza wako namba 1. Mko bize kunyweshwa mafuta. Siku hizi tunalishwa keki. Keki tunapewa keki ya muujiza. Hivi keki yetu nyumbani tunatengeneza? Eh? Jaza neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ujaze neno? Kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, linanimulikia popote ninapokwenda. Mahali pengine tunakwenda ni giza nene totoro, lakini the more ninavyokuwa na neno, lile neno linakuwa ni taa, linanimulikia mahali penye giza lenye utusitusi, linanimulikia lile neno, naanza kuona mambo ambayo yalikuwa sirini sana.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Neno ni kila kitu kwenye maisha yako kama unataka kufuta historia mbaya. Lakini mwanamke huyu ni lazima awe na macho yanayoona sawa sawa.
Amen.
Yanayoona sawa sawa. Macho yanayoona nikimaanisha macho ya rohoni. Macho ya rohoni yanatakiwa kuona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo wanawake wenzetu ambao walifuta historia mbaya kwenye maisha yao kwa ajili tu ya jicho la kuona. Nataka tumsome mwanamke mwenye cheo au mwanamke Mshunami. Wanampenda sana huyu mama. Yaani cha kwanza alikuwa na cheo. Sema amina. Mama Mori, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini nimesema hivi? Hawa ni wamama wenye status.
Hallelujah.
Huwa hawakai na watu, lakini mama huyu amejichanganya na sisi. Sijui kama mnanielewa. Alafu amejishusha. Kajishusha. Yaani amejiona kwamba yuko sawa tu na mwanamke mwingine. Jana nimezungumzia hapa, kuna watu wana status kuliko Yesu. Kweli wana status kuliko Yesu. Yaani cheo kidogo tu anatusumbua. Anatumwagia maji barabarani. Hapo tu utakuta yuko na bajaji. Ukinunua VX. Kuna mwanamke anaitwa mwanamke mwenye cheo kwenye Wafalme wa Pili nadhani sura ya 4, nenda kaisome yote. Neno likikaa vizuri ndani unajisikia vizuri. Alafu tunaokoa muda, si ndio? Yule mwanamke mwenye cheo alikuwa ameolewa alafu hana mtoto. Lakini alikuwa ni mwanamke mwenye mavumba, ana hela. Sio hizo za kwako za kununulia dagaa. Ana hela. Yaani pochi inasoma, akaunti inasoma. Na ndio maana wakamwandika mwanamke mwenye pesa, mwenye cheo, wakasema mwanamke mwenye cheo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi pia alikuwa sijui ni mkurugenzi wa kampuni moja au mbunge au waziri. Huyu mwanamke alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu.
Wasikiaji ni wengi sana, lakini waonaji ni wachache. Tunaweza tukawa tuko hapa wamama 100 tunasikiliza, lakini ambaye anaona kitu kinachofanyika hapa yamkini watatu wanne. Mungu atuponye kutoka katika hiyo hali. Ukienda mahali tamani kuona. Nimekuwa pia ninatembea tembea kila mahali ninapokwenda, huwa na sasa sijui huku ni kuangalia. Huwa napenda kutazama fursa. Yaani hivi nimekuja Tabora, unaangalia Tabora jinsi ilivyo, alafu unaangalia fursa jinsi zilivyo. Kuna kakitu utakaona ambapo hako kakitu katakuletea hela. Sasa yule mwanamke Mshunami aliona yule ule mtaa ulikuwa na wanawake wengi sana, lakini mwanamke mmoja alimuona ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, na alipoona ya kwamba ni mtumishi wa Mungu akaenda kwa mume wake akamwambia, mume wangu, ninaona ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, hebu tumjengee kibanda mahali hapa ili awe anapumzika. Kazi anayofanya anamtumikia Mungu, anaporudi unakuwaga ni muda wa jioni, amechoka sana, awe anaingia analala hapa. Mume wake akamruhusu, akasema wala hamna shida. Sikia nikwambie, ukiwa ni mwanamke uliyejaa neno, utaheshimika kwa mume wako,
Amen.
utaaminiwa na mume wako, kwa sababu wewe umejaa kweli na wala sio uongo ndani. Wakati mwingine hatuaminiki, tumekuwa waongo sana. Wakati mwingine hatuaminiki kwa sababu tumeshindwa sisi wenyewe kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akamjengea nyumba pale. Mtumishi wa Mungu akawa anaingia, anapumzika, anapikiwa chakula, anakula hivi na hivi na hivi. Lakini ndani ya kukaribisha mtumishi wa Mungu, unaposoma mpaka mwisho, mwanamke Mshunami aliweza kupata muujiza na kufuta historia mbaya ya kuitwa tasa na kuwa mama anayenyonyesha.
Amen.
Ina maana kwa kadri utakavyokuwa mwanamke muonaji, unayeona mambo ya ndani, unafuta historia mbaya.
Hallelujah.
Ona namna ambavyo Mungu anataka uone. Wakati mwingine naweza nikakwambia uwe na mtizamo sahihi, uwe na mtizamo chanya, usiwe na mtizamo hasi. Wakati wengine wanaona una mwanaume mlevi mvuta bangi, wewe unaona utumishi ndani ya mume wako. Huyo huyo aliye mlevi, huyo huyo aliye mzinzi, huyo huyo aliye kahaba, unaona utumishi ndani yake.
Amen.
Na kile kitu unachokiona ndicho kinachokupa nguvu ya kuendelea kuomba.
Ni kweli. Mtaji huo, mtaji.
Ni mtaji wako. Kile unachokiona ndicho kinachokupa nguvu ya kuendelea kungoja. Ndicho kinachokupa nguvu ya kuendelea kusubiri. Unangoja kwa sababu gani? Kuna kitu nimeona.
Amen.
Wewe umeona kwamba nimezaa watoto makahaba. Mimi ninaona nimezaa watoto watumishi wa Mungu. Mimi ninaona nimezaa watoto mawaziri. Mimi naona nimezaa watoto marais wa taifa la Tanzania. Wakati wewe unaona nimezaa watoto majambazi. Mwanamke amefuta historia mbaya, ana macho ya kuona na haonaji kama mwingine anavyoona. Tuko hapa, kila mtu anaona kivyake, na ndio maana niliwaambia kila mtu maisha ni ya kwake. Yaani jinsi ulivyo uko unique, hakuna mtu mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo mtu wa kukuonea kwenye maisha yako, asiwepo mtu wa kukuonea jongo kwenye maisha yako, kwa sababu yeye sio wewe, sio wewe. Mambo yake sio mambo yako wewe. Na ndio maana wanasema tusikopi maisha, usiige ndoa ya jirani yako.
Kuelekeza juu ya ndoa yako. Ndoa hazifanani. Kuna ishu moja ilikuwa inaendelea, eti watu wanaambiana ya kwamba wanaume wanatakiwa wao wanatupelekea maji bafuni. Upuuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Na ni vitu watu wanaongea kwenye mitandao. Na kama hauna neno ndani yako, utamwambia mume wako akupelekee maji. Lakini angalia neno linalokuambia wewe kama mwanamke, enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Uliwahi kumwambia Yesu akuwekee maji bafuni? Ndio maana tunatamani kujifunza siku baada ya siku.
Amina.
Usikopi maisha ya mtu. Sio kwa sababu yule ameona almasi na wewe uone almasi. Mwenzako anaweza akawa ameona almasi, wewe ukaona zaidi ya almasi.
Amen. Mm.
Ikanifurahisha katuni moja ilikuwa inazunguka na yenyewe kwenye mtandao. Watu walikuwa wanachimba dhahabu. Mmoja yuko hapa, mwingine yuko hapa. Kwa hiyo huyu hapa kachimba dhahabu, hakwenda mbali sana, akaipata dhahabu yake. Huyu hapa dhahabu yake ikawa chini zaidi ya huyo hapa. Kwa hiyo huyu alipoipata dhahabu yake, akachukua jembe lake, akaweka mgongoni, akawa anaonyeshwa anarudi alikotoka. Ilikuwa ni lugha ya mafumbo ya kumfanya mtu awaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo huyu sasa baada ya kuona mwenzake amepata almasi dhahabu hapa, akahama hapa, akaja hapa, akagundua hapa pana dhahabu ziko juu juu. Alichimba dhahabu hapa akupata, akapitiliza mahali ambapo alikuwa anataka kufikia kwenye dhahabu yake. Akapitiliza kaenda chini zaidi, pale ilipokuwa dhahabu iko juu juu tu. Alipofika chini akaona amechoka, hawezi. Walimchora tu, katoka majasho, kachukua na nini, anarudi aliyenyong'onyea, hana dhahabu mkononi. Kwa sababu Mtoto kwa Mungu. Umeshanisaidia kunilelea huyu mwanaume, umenikabidhi, unataka uanze kuja kunifanya jicho lako linaona mpaka kwenye ndoa. Mama mkwe, na wewe una mume wako, kamtunze baba mkwe kule.
Yeah.
Hello, kakutunze baba mkwe huko.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Asinibidi kwa sababu nimeshakuja mimi hapa, kuna kahistoria nataka kukafuta.
Nimekabidhiwa.
Nimekabidhiwa mzigo. Kwa hiyo tusibanane, tuwe na mipaka,
Usinyimane raha.
tusipende sana sana. Mama mkwe, unaenda unakaa kwa mtoto mwaka, inahusu?
Baba mkwe umemwacha nyuma.
Inahusu? Hauumwi wala nini, eti mimi nimekimbia baridi kule nyumbani, baridi yaani usiku baridi kweli, nimekuja kule we baba kule baridi inakuwaje kule? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu oye! Haleluya. Nampenda Bwana Yesu kwa sababu wazo lake kila siku ni jema juu yetu. Pointi nyingine ambayo tutamalizia leo, huyu mwanamke ambaye anafuta historia mbaya anayo hekima. Anayo hekima. Sasa leo nitaizungumzia hekima kwa namna ambayo hujawahi kuisikia. Hekima kikawaida, kwanza huwa tunasema ni akili ya Mungu ndani ya mtu. Akili ya mtu ya Mungu ndani ya mtu, hekima. Fungua kitabu cha Zaburi, no, Mithali 24:5. Mithali 24:5. Mithali 24:5. 24:5. Anasema hivi, mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kumbuka somo letu ni kufuta nini? Historia mbaya. Huwezi ukafuta historia mbaya kama hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nguvu ya kupambana na hiyo miungu. Hekima inamfanya mtu kuwa na nguvu. Ukisoma hiyo Mithali 24:3, si ndio? 3 mpaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima hii ndio ambayo huwa inajenga nyumba. Okay. Huwa tunasema mwanamke ni mjenzi, si ndio? Kumbe huwezi ukawa mjenzi kama hauna hekima. Kwa sababu Mithali 14:1 inasema mwanamke mwenye hekima ndio anayeijenga nyumba yake kwa mikono yake. Leo nakwambia mwanamke mwenye hekima ndiye anayefuta historia mbaya kwenye familia yake. Nimekwambia hekima ni akili ya Mungu ndani ya mtu. Lakini pia hekima kwa maana nyingine ni kufanya jambo sahihi kwa mtu sahihi na kwa wakati sahihi. Ni kufanya jambo sahihi kwa mtu sahihi na kwa wakati sahihi. Sasa wakati naendelea kusoma soma sana vitabu, nikakutana na neno la hekima. Asili yake kwa neno la Kigiriki linamaanisha Sofia. Sofia. Nilienda kuitafuta asili ya neno hekima kwa Kigiriki, likasomeka ni Sofia. Nikaenda kusearch kwenye Sofia nini maana yake. Unajua, ukitaka kuwa mtu mzuri unatakiwa uwe mdadisi na mchunguzi wa mambo. Ukitaka uwe product nzuri. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akaniambia hivi, ukitaka uwe exception, yani uwe maalum katika kitu fulani, kiishi hicho kitu. Yani jitenge kuishi katika hicho kitu.
Barabarani natamani niwaswage, niwasukume wote, niwalete hapa, niwavute, niwavute, niwalete hapa. Mwanamke mimi kwangu ni kama dhahabu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ameniwekea hicho kitu cha mwanamke, napenda sana kumsoma mwanamke na kuelewa vitu vilivyowekwa ndani ya mwanamke ili aweze kufanikiwa. Ninakupa ma ideas, maujuzi ya kwamba ukitaka uwe mtu maalum kwa jambo fulani, unatakiwa ujizungushe hapo. Sasa sio wewe mhubiri wa neno la Mungu unaenda kujiwekea kwenye kauzio kwa kina Diamond Platnumz. Unazifuatilia hizo habari za Diamond wewe za nini? You are a preacher, wewe ni mhubiri. Fuatilia wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watumishi wenzako, nenda kagugu Google kwenye mitandao, watumishi wenzako wanafanya nini? Utakuwa mtu maalum sana. Nyie mlio waimbaji wa nyimbo za Injili, mnatakiwa muwafuatilie waimbaji wenzenu waliotangulia, walifanyaje wakafika hapo walipofika. Sasa wewe ni mhubiri, uko busy unaenda kuangalia wale wacha kuwafuatilia, mnawaitaka sijui manini, jina lake sijui vizuri, lakini wale wanaocheza cheza miziki kwa nani, nyie mnayajua majina yao. Ishi kwenye kile kitu ambacho umewekewa. Kwa hiyo nikatafuta hekima. Kwa nini Mungu anasema hekima kwa mwanamke? Hekima inaijenga nyumba. Hekima inasababisha kufuta historia mbaya. Why hekima? Nikagundua ya kwamba hekima kwa Kigiriki ni Sofia. Nikamtafuta Sofia. Nini maana ya Sofia? Nikasoma kukawa kuna maelezo mengi, lakini nikalinyakua moja la maana ya Sofia linalomaanisha editor. Editor. Editor ni mhariri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mhariri. Kwa hiyo naweza nikasema ya kwamba mwanamke ni mhariri, ni editor wa familia ya kwake. Yaani hapo ulipo wewe ni mhariri. Ili ufute historia mbaya, lazima uwe mhariri. Haleluya. Okay. Wangapi tunaangalia filamu? Filamu. Filamu sio dhambi. Kuna zile sinema zetu wanasema nini, si ndio? Za Kinigeria, za Kibongo. Hata mimi huwa naangalia. Umeshawahi kukisikia kitu kinaitwa under the thing? Under the thing. Au nyuma ya pazia. Umeshawahi kukisikia? Eh? Umeshawahi kuona? Si ndio? Umeshawahi kuona? Nyuma ya pazia wanaelekeza.
Hatuwaoni waharibu,